Jambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi. Leo ni Novemba 27. Kichwa kinasema msaidizi asiye na kikomo. Fungu ni katika Zaburi 147 fungu la 5. Nalo limeandikwa, Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujifunza neno lako. Fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo, amina. Wengi wanadhani kuwa dini ya Kikatoliki haivutii na kuwa ibada yake haina uchangamfu, mzunguko wa sherehe zisizo na maana. Hapa wanakosea. Wakati dini ya Kirumi imejengwa juu ya uongo, sio uongo wa wazi na usio na mpangilio. Huduma ya dini ya kanisa la Kirumi ni sherehe inayovutia sana. Maonesho yake ya kifahari na kaida zake zenye utulivu na kicho huteka fahamu za watu na hunyamazisha sauti za mantiki na dhamiri. Jicho linaduwazwa. Makanisa ya kifahari, maandamano yanayovutia sana, madhabahu za madhabahu na madhabahu za dhahabu, mapambo ya kito katika maeneo matakatifu, picha zilizochorwa kwa rangi makini na sanamu za kuchonga za gharama kubwa zina mguso mkubwa wa uzuri. Sikio nalo pia linatekwa. Hakuna kitu kinachouzidi muziki. Noti tamu za sauti nene za ogani zikichanganywa na melodia za sauti nyingi wakati zinapopaa na kusambaa katika kuba ndefu na njia zenye mguso za makanisa makubwa, haziwezi kukosa kugusa akili na kuamsha hisia za heshima na kicho. Utukufu, majivuno na sherehe hizi za nje ambazo hudhihaki tu shauku ya roho inayoumwa dhambi ni ushahidi wa ufisadi wa ndani. Dini ya Kristo haihitaji vivutio vyote hivyo ili kuifanya ikubalike. Katika nuru inayomulika kutoka katika msalaba, Ukristo wa kweli huonekana ukiwa safi na ukiwa unavutia kiasi kwamba mapambo ya nje huficha thamani yake ya kweli. Ni uzuri wa utakatifu, roho ya kweli na ukimya ambavyo vina thamani mbele za Mungu. Mng'ao wa mtindo sio kipimo cha mawazo yaliyo safi, yaliyo juu, ubunifu wa juu kabisa wa sanaa, hisia za juu kabisa za kutambua uzuri mara nyingi huchimbuka katika mambo ya kidunia na ya tamaa za kimwili. Vinatumiwa mara nyingi na shetani kuwaongoza wasahau mahitaji muhimu ya kiroho, kuwafanya wapoteze uwezo wa kuona mambo yajayo yahusuyo kutokufa, na wageuze nyuso zao mbali na msaidizi wao asiye na kikomo na kuishi kwa ajili ya ulimwengu huu tu. Dini ya nje inawavutia watu ambao hawajaumbwa upya mioyoni mwao. Maonyesho na sherehe za ibada za Kikatoliki vina nguvu inayodanganya, inayoduwaza, ambayo kwayo watu wengi hudanganywa na wanakuja kuliona kanisa la Katoliki kama malango yenyewe ya kwenda mbinguni. Hakuna aliye na kinga dhidi ya mvuto wa kanisa Katoliki isipokuwa wale tu ambao wamekita miguu yao kikamilifu katika misingi na msingi wa ukweli na ambao mioyo yao imeumbwa na Roho wa Mungu. Signs of Times, June 30, 1898. Tafakari zaidi. Je, vitu vizuri katika maisha vinazuia au kuangazia njia yangu kumwona Mungu?